Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu, na leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 5. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Tuko hapa tunaendelea na lile ambalo tulilianza wiki iliyopita mpaka jana siku ya Jumapili tulikuwa tunaongea vyombo vinne vya kukuletea utajiri, na tayari nimekupa mambo kadhaa ikiwa tathmini ya maswali 26 ambayo ni ya kutathmini afya yako ya uchumi. Naamini umefanya kwa uaminifu mkubwa kabisa, na sasa unajua hali yako ya kiuchumi ikoje, unahitaji nini. Sasa nitakupitisha kwenye vyombo vinne ambavyo tulijifunza ili uchague ni chombo gani kikufanikisha zaidi. Kama unahitaji kubadili chombo, mwisho wa somo hili ubadili. Kama utahitaji kuboresha, uboreshe. Kama hauna chombo, utafute chombo. Kumbuka msingi wetu, Kumbukumbu sura 28 mstari wa 5, Biblia jinsi inavyotuambia. Tunaenda na msingi huo ya kwamba litabarikiwa kapu lako, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Kwa hiyo sharti uwe na kapu na uwe na chombo cha kukandia unga, lazima kiweko. Sharti uwe na ghala au store ambako ndiko Mungu anaachilia neema yake huko. Chombo cha kwanza na tulisema cha chini kabisa cha kukuletea mafanikio ya kiuchumi ni ajira, ambayo matokeo yake ni mshahara. Kama wewe ni mfanyakazi, wewe pengine ukitegemea mshahara unaweza ukawa ni mtu wa mwisho kuwa tajiri. Na huu ni ukweli ambao lazima tuambiane ya kwamba unahitaji kujua mwisho wa somo hili, kama ambao utakuwa unajifunza namna ya kubadilisha chombo chako hicho sasa kuwa biashara, kukikuza. Unaweza ukakipeleka chombo hicho uende kwenye chombo cha kasi zaidi na ukafanikiwa kuliko kukiacha in its raw form, kwenye mfumo ambao kipo. Kumbuka Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida. Kwa hiyo mwisho wa kipengele hiki cha kwanza cha chombo cha kwanza cha ajira, nitakufundisha mbinu za kukubadili hicho chombo chako cha ajira kisiwe ajira tu, lakini kiwe ajira biashara, kiwe ajira uwe ni mjasiriamali wa ajira ili uweze kufanikiwa zaidi. Ukifanya kwa biashara, maana yake umekihamisha kwenda kwenye chombo cha tatu cha kasi zaidi cha kukuletea mafanikio. Jambo la kwanza la msingi kwenye chombo hiki cha ajira au cha mshahara ni kujua tafsiri yenyewe ya neno ajira, kujua tafsiri yenyewe ya neno ajira. Na neno ajira kulingana na tafsiri ambayo unaipata kwenye mkusanyiko wa maandiko mbalimbali ya Biblia, nasema ajira ni mabadilishano, mabadilishano ya muda na nguvu, yani akili na mwili, mabadilishano ya muda na nguvu au akili zako na mwili wako, zaida baina ya watu wawili. Kwa hiyo lazima wako watu wawili ambao wanabadilishana nguvu na akili na muda, na kati ya hao ayuko mmoja anayefaidika na mwingine ambaye ni mfaidishwaji. Na huyo anayefaidishwa amlipe kama anavyoona inafaa fidia yule ambaye ni mtoaji wa muda na nguvu, akili na mwili, na hiyo fidia ndio inaitwa mshahara. Kwa hiyo ajira ni mabadilishano ya muda na nguvu, kwenye mabano akili na mwili, baina ya watu wawili, na mfaidishwa, anayefaidika na hiyo nguvu na akili ambayo anapewa na muda, humlipa mshahara jinsi yeye anayefaidika anavyoona inafaa, huyo mtoaji wa muda, nguvu, akili na mwili, na hiyo fidia ndio tunaita mshahara. Angalia jambo hili linatupelekea kuona kwamba kama ilivyo kawaida, sababu ya kwamba mshahara wa waajiriwa wengi hupangwa na waajiri. Hii ndio sababu mshahara unapangwa na waajiri, isipokuwa pale mfanyakazi ambapo amebadili ajira yake kuwa biashara, umekuwa mjasiriamali wa ajira, unaweza ukawa na nguvu ya kuamua mshahara wako. Otherwise mwajiri anapanga mshahara. Ukienda kule serikalini unakuta kuna scales za mshahara, hata kwenye makampuni binafsi kuna scales za mishahara tayari zimewekwa, ya kwamba ulipo kiasi gani kwa muda wako, akili yako, nguvu yako unaitoa, na you have to align, lazima ukubaliane na hivyo viwango. Sasa ukienda nje ya matarajio yao, unaweza ukaamua mshahara wako. Nikusomea Mathayo sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 15. Injili ya Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 15. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili wakulima, awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Mtu mwenye nyumba aliyetoka kwenda kwa ajili wakulima, awapeleke kwenye shamba lake la mizabibu. Biblia inasema naye alipokwisha kupatana, angalia, na wakulima kuwapa kutwa dinari. Kwa hiyo alikuwa ameshaamua kiasi cha kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu.
Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki yenu nitawapa. Unaona, wakaenda. Kwa hiyo dinari moja alikuwa ameamua kwa siku, hawakuongea nao habari ya mshahara. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama. Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu angalia, hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kwa hiyo unaona hawa walisimama bila kazi, wana nguvu, wana akili, wana muda, hawana kitu cha kufanya. Kwa hiyo huyu bwana akamwambia, nendeni na nyinyi kwenye shamba la mizabibu, mkatumie nguvu yenu, mkatumie muda wenu na ujuzi wenu kwenye shamba langu la mizabibu, nami nitawalipa. Kwa hiyo alikuwa ananunua muda, ananunua nguvu yao na ujuzi walionao. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, wakianzia wa mwisho hata wa kwanza. Mwenye shamba ndiye aliamua waanzie gani kulipwa, wa mwisho ndio walioanziwa hadi wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Wale wa jioni ya saa 11 wakapewa dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, ambao tunafikiri ilikuwa ni saa 12 asubuhi, angalia, walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari, wakalipwa kila mtu dinari. Sasa wakiisha kupokea, Biblia inasema hivi mstari wa 11, basi wakiisha kupokea wakamnung'unikia mwenye nyumba, wakamlalamikia mwenye nyumba. Wanamnung'unikia nini? Wanasema hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, maana yake walikuja saa 11 jioni, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hali za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hatukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako, napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe, si halali yangu kutumia, angalia, vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa uovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Unaona tafsiri ya ajira, mnabadilishana muda, nguvu na akili baina ya watu wawili, mfaidika na mlipa yule ambaye ametoa muda wake kama anavyoona inafaa, na hiyo fidia inaitwa mshahara. Huyu bwana aliwalipa wafanyakazi kama alivyoona inafaa, na walipolalamika akamwambia, je, unaona shida kwa mimi kutumia vilivyo vyangu? Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo, kama ninavyoona mimi ninavyopenda? Na anasema kwa kufanya hivyo mimi nimekuwa mwema, wewe unapata shida kwa mimi kuwa mwema? Si halali kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Kwa hiyo unapoajiliwa, mwenye maamuzi ya mshahara na ujira ni boss, na yeye anakulipa kama unavyo inafaa. Ndio maana mwisho wa mwaka unapewa bonus, mwisho wa mwaka kunakuwa kuna nyongeza ya mshahara kama bosi anavyoona utendaji wako ulivyo, sio kama wewe unavyoona ulivyo. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri kubwa ya ajira. Na ukisoma Malaki 3:5 anasema, nami ninawatakabbarikieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya wapao kwa uongo na juu ya hao waoneao mwenye kuajiri kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana. Kwa hiyo usipomlipa mfanyakazi inavyostahili, Biblia inasema unamuonea na Mungu anakuwa juu yako. Kesho tutaendelea na kipengele hiki cha ajira. Mungu akubariki sana, hata tuonane kesho asubuhi. Amen, amen.